Kwa majina yangu naitwa, wenye hawanijui wageni, naitwa Mama Ia, nimeokoka. Kwa yote napenda Kristo wa Mungu kwa kuniokoa na hata kuniona, kunichagua kwa wengi. Sichukuli kwamba ni lazima ama ni lazima angeniona. Najua ya kwamba ni neema zake, ni kazi kubwa imefanyika na ili nikapatikane. Nakushukuru sana Pastor kwa kukubali kunipa nafasi nikaweza kusimama mbele ya watu wa Mungu. Mungu akaendelea kukubariki na kukuinua kiwango kwa kingine, maana hata sisi unapendelea sana tukaweza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahia Mungu sana kwa sababu katika kila ugumu, katika kila jambo, bado Mungu anakuwa akitushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposimama mbele ya watu wa Mungu, nilikuwa nikihimizwa ndani yangu na kujiuliza ya kwamba jinsi gani huyu Mungu anatupenda. Upendo wake hauna kipimo. Ukiangalia kuhusu Shadrach, Meshach, kabla sijaingia kwa ujumbe wangu, naingia Shadrach, Meshach na Abednego. Ni kweli wakati walirushwa katika tanuru ya moto, Mungu alimtumana. Hakutumana tu atumane, bali mfano wa mwana wa Mungu alikuwa waine. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida zetu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale yote tunapitia, hatukuwagi peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anatuma huyu mwana wake na ili akaweze kutuzuia kulingana na mabaya yaliyo katika ile hali. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni usiogope, jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, jitie nguvu. Tuko katika nyakati ambazo ni ngumu. Tuko katika nyakati ambazo ziko na vita mingi. Tuko katika nyakati ambazo usipochunga sana kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika nyakati ambazo ziko na mawimbi mingi, lakini msaada wetu unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika maandiko na tutaingia katika maandiko ambako Mungu anaongea na watu wake na njia kubwa ya upendo, wasiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika Isaia. Nitatumia dakika chache sana, chache sana, lakini najua Roho wa Mungu atakubali kuwa pamoja nasi. Isaia 41:10. Isaia 41 mstari wa 10. Tusome. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona katika zile nyakati kulikuwa na jambo fulani ambalo lilikuwa la kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akatumia Isaia ya kwamba na akatuma huu ujumbe. Mimi nikachukua huu ujumbe kama ni ujumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana wakati wa Thursday, wakati tulikutana na mtumishi wa Mungu, na hata nikaenda nyumbani, na katika shughuli za wamama nikapata nafasi ya kuomba Friday, lakini Saturday nikasikia niko na himizo la kuwa tunahitaji Mungu, tunakuhitaji kwa tutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu akanipa hii neno. Lakini jana usiku, jana kitu saa 2, lakini nikajua kweli Shetani wewe ni muovu. Kweli Shetani wewe ni muongo. Maana tumeambiwa tusiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Nikapokea simu kutoka kule kwetu nyumbani. Na nikapata simu ambayo ilikuwa tena ya kuniweka ile. Nikasikia, ai Mungu, unataka nini na mimi? Na kama hii ndio ujumbe, ninaomba kwanza ianze na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa kwamba tuko na mzazi pale wa kiume, tuko na baba yetu mahala pale. Nikaambiwa mchana alianguka Na akapelekwa hospitali, anawekwa maji. Sasa hiyo naambiwa karibu saa 2. Na nikapata yani mimi mwenyewe nikapata kujua ya kwamba hii ujumbe haijakuja tu ikuje. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kwako, na sio mimi tu, bali hata watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tunapitia milima, yawezekana uko hapo umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Safari imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msaada wako unatoka wapi? Msaada wetu hautatoka kwa binadamu wenzetu. Wanaweza kusaidia, lakini wacha nikwambie, binadamu huchoka. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu huona kana kwamba huyu amenigongea mlango sana, huyu ananiambia mashinda zake sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila wakati, hebu imagine, kila wakati unaenda mbinguni, unaambia Mungu nimekuja, hawa ni watoto, Mungu nimekuja, huyu ni mume, Mungu nimekuja, hawa ni wazazi, Mungu nimekuja, hii ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hajaichoka na kutuambia tuondoke. Anasema aje? Usiogope, niko pamoja nawe, nitakusaidia, nitakushika mkono. Si eti tu usiogope ukae pale, mimi Mungu ndiye nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, nalitazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifahamu ya kwamba msaada wangu hautatoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msaada wangu unatoka kwa Mungu. Dada zangu na ndugu zangu, siku ya leo ningeomba tu tujue kwamba tuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika kila hali ama kijiji hii tuliletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakakaa, yaani mambo inaweza onekana kana kwamba vile ukiingia hii kijiji ulitamania kuwe, lakini unaona imeenda opposite. Lakini nataka kukuambia kitu moja, msaada wako hautatoka kuenda kwa jirani kumuuliza huyu, mnakaaga hivi, mmeishi miaka yote hivi. Msaada wetu ni kwa Mungu. Anakuambia usiogope, bali nitakushika na mkono wangu na nitakusaidia katika mashinda yako, katika mambo unayopitia ambayo ni mlima, mpaka unafika mahali unauliza Mungu, kweli kwani hizi shida zinajua njia ya kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jitie nguvu, maana Mungu ako pamoja naye, atakushika mkono na atakuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome 11. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahalika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliofanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeingia katika ulimwengu mwingine wa kiroho. Ningeomba tu Roho Mtakatifu atusaidie kufafanuliwa zaidi ni nini hii Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu tukue pamoja. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akusaidie, maana anajua kitu moja, yawezekana ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, na si siku ambayo imekaa sana, nikaenda mahali na nikasikia vile watu hufuruta wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa anaonyesha mwingine. Sisi wamama tunaenda mahali hata kama ni kutengenezwa kidogo, si ndio? Sasa nikasikia yale maneno anamfuruta nayo, nikaangalia na nikaona ya kwamba heri tungejua. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu hutatoka hapo unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bali msaada wetu unatoka kwa Mungu. Unaweza ukakimbia kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kwamba kuna mahali ambapo kuna msaada. Daudi akasema ya kwamba akikukaa katika nyumba ya Mungu siku moja ni afadhali kuliko miaka 1000 na huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia na nikaona kwamba katika nyakati ambazo tuko, Hata kazi ukiingia katika mitandao, ukiangalia kazi ya Mungu, hata iko na ugumu wake. Lakini watakaoshinda, watakaosimama imara ni ambao watatafuta tu msaada kwa Mungu, ambao hawataogopa, ambao hawatataka sana kujua fulani anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana yale unataka sio yenye mimi nataka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na ndiposa tunaambiwa tutafute, tusiogope. Yaani Mungu anasema nitakusaidia mimi mwenyewe Mungu niliyekuumba nitakusaidia. Na ndiposa nikapata nafasi ya kujiuliza, Mungu wangu, mimi ni mwanadamu ambaye hana nguvu zake mwenyewe, ninakuhitaji katika hali yangu. Na asubuhi nikasema ya kwamba ninajua Mungu uko na unaishi, na kama jana nilikuambia mimi naenda kusimama mbele ya watu wako na message niwajitie nguvu, kama sina nguvu nitawaambia nini hiyo? Nashukuru Mungu maana nikapokea simu kutoka kwa dada yangu, kaniambia alitoka, aliwekwa maji, akatoka hospitali, anakula, ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ngumu kwa huyu Mungu? Kwa nini tuogope? Kwa nini tuone kana kwamba tunaangamia? Kwa nini tunaona ya kwamba tumefika mwisho? Mimi nafurahishwa sana na maneno ya pasta wangu hapa. Yeye sana sana husema hii ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu inanitia nguvu kujua kwamba mizigo ingine tunajiekelea sio yetu. Tunajitokeza bure na mizigo yenyewe iko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nisipoomba na niseme Mungu kwa kupigwa kwako Yesu Kristo kuna uponyaji, kuna mahali pengine nitatoa usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuomba ujitie nguvu. Haijalishi unapitia mambo magani, haijalishi ni kina nani hapo wanakuonyesha ya kwamba hapa ni mwanguko, hapa ni kuisha, familia yako itaisha, hizi vita hutawezana. Mama Yani, chukua mzigo, ondokea hizi vita. Lakini ningekuambia kwamba jitie nguvu, Mungu wako pamoja nawe, kama vile aliongea wakati wa Isaia, bado katika nyakati zetu ndizo hizi na anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Danieli. Danieli 10 mstari wa 18. Hii ni wakati Danieli alikuwa ameomba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameomba na akafika mahali katika hali yake ya maombezi, Mungu akatumana. Maana Mungu hutumana hata wakati wa Yesu Kristo. Wakati Yesu alikuwa analia akiwa pale Getsemane, Mungu alitumana na Yesu akatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Danieli akaomba, na maandiko inasema ya kwamba alipoomba alitumaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu halijanyamaza. Sisi ndio wenyewe huona ya kwamba ni kama mbingu imetulia. Bado Mungu anatuambia tusiogope. Sala zetu zimemfikia, lakini wacha tusikie kutoka kwa Danieli. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ilifika wakati akawa mbele za Mungu na akaomba. Maandiko inasema katika siku ile ya tatu Mungu alitumana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui nitawaita aje. Kuna wale waliingia katika anga na wakateka majibu, wakazuia. Bwana Yesu asifiwe. Ili Danieli asipokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akatuma Mikaeli. Ukiendelea kusoma hiyo maandiko, Mungu alituma malaika Mikaeli ili akasaidia huyu malaika ambaye alikuwa amefungiliwa na zile mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia jitie nguvu. Akamwambia, akamshika, yaani akamgusa na mkono. Akamwambia, hata tusikie tena. Kisa mmoja mfano, nataka tuende haraka kiasi kidogo. Kisa mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu. Akasema, ewe mtu upendaye sana, usiogope, amani na iwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bila amani, hata ukiniambia nisiogope na sina amani, bado nitakuwa katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Akawekewa ile amani. Tena akaambia, akatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakunjia na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyahudi atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa tu kumkujia kumwambia, bali alimpatia mpaka ripoti ya mambo ambayo yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na situende kwa magoti, na situtazamie huyu Mungu, na situmngoje huyu Mungu ambaye hatachoka kwa masira zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana atatupatia mpaka ripoti za mwaka hii ingine. Inafika mahali unajua mpaka mambo yako ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jitayarishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yatakukuta, lakini jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu. Vita si zako, vita ziko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine tunabeba mizigo mpaka mtu anakata kauli anasema heri niachane nayo. Ulibeba kwa nini? Achia Mungu mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Achia Mungu mizigo. Siku moja nikakuwa katika hiyo hali, na siku hiyo kulikuwa kubaya sana, na wakati ule nilikuwa kule town. Nikabeba, nilikuwa nimebeba familia yetu kama ni yangu. Yaani nilikuwa nimeibeba mpaka ukiniangalia unaona huyo mtu kuna kitu inamsumbua. Nikienda kwa madhabahu nilikuwa nakuja mahali kama hapa, hakikisha hakuna mtu kanisa. Nafunga kila mlango, nalala hapa. Ninalia, ninamwambia Mungu. Ninafika mahali pale kulikuwa na katani, unaoga, yaani kulikuwa na maji na katani, ilikuwa inaingizwa wakati wa Sunday. Ninaenda hapo ninaoga na ninahakikisha hii machozi imeanguka hapo. Ninamwambia malaika, ichukue, kwa sababu mimi nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja mtumishi wa Mungu akaniuliza, akaniambia, unajua hii kitu umeibeba, kama wewe ndiye mwenye utajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, si kwanza utagojeka, utabeba magonjwa, kwa sababu hii mzigo si yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipeleka kwa Mungu, enda nyumbani kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unaibeba, lakini wacha kubeba kama ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka siku ya leo kukuambia usiogope. Kuna Mungu ambaye anatuma msaidizi. Na mwimbaji mmoja akaimba na kusema, tuma Baba, tuma msaidizi. Na huyo msaidizi ambaye hutugusa hata wakati tumelala. Imagine hakuna kitu kubwa ulifanya, hakuna jambo kubwa ulifanya na ili ukaweza kuwa na nguvu ya kukuja ati ni nini niliomba jana, nilikata hiyo familia yangu, nimeombea hiyo kanisa. Ni kweli uliomba, lakini ni nani anatimiza? Kwa hivyo nimekuja siku ya leo kukuambia, jitie nguvu, fanya kazi ambayo ilikuleta katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ya kwamba kuna siku utapiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu na atakuuliza maswali. Sijui kama utajibu gani, sijui kama utaelekeza kidole nani, maana alikuita peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka katika Yoshua, naona masaa yetu imeenda sana. Yoshua 10:25. Yoshua 10:25. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati Mungu Wale wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa uende tu usome hapo mbele. Na akaita wale wazee wa Israeli akawaambia, maandiko waweke nyayo zao za miguu yao katika zingo za wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mfalme ukiambiwa uwekelee nyayo zake, yaani nyayo zako kwa mguu yake, ya kwa shingo yake, ikakuwa gumu. Lakini Yesu ananena na kuambia 25. Sijui Kiswahili yako inasema aje? Hii inasema Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyofanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ati msiche. Mimi hiyo nikiangalia kwa Kikuyu inaniambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ati msiogope, msifadhaike, iweni hodari na mioyo ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Mungu amefanya, ndivyo atafanyia adui zenu hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatupiganii vita za leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata baadaye. Hivyo hivyo mkiwa hodari, mkiwa shujaa, si Mungu anatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia siku ya leo katika nyumba ya Mungu, si Mungu ako kwa kazi. Atakana kwamba tumia tu macho ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua ya kwamba tuko katika hali ya kupiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi iko na mwenyewe. Na mwenyewe ni nani? Ni Mungu. JITIE nguvu, kuwa na moyo wa ushujaa. Fanya kazi uliyoitiwa, maana utapeana hiyo talanta. Utajibu mbele za Mwenyezi Mungu. Kama ni wewe ukisema Mungu niliogopa, atakwambia wewe na uoga na marufa, si maandiko inasema leteni mitungi yenu nje, maana nilikuwa pale huku niipisa nguvu, maana nilikuwa pale, mimi ni Mungu wa amani. Yesu akienda akasema nimemwachia amani. Bwana Yesu asifiwe. Utasema nini mbele cha kiti cha enzi? Maana tuko katika nyakati ambazo tunasahau hii maisha tu ni ya wakati mfupi. Tuko nyakati ambazo tunaona tunaweza tenda kenye tunataka bila kuogopa, lakini heri tusiogope, maana tuko na Mungu. Lakini tusiweke ile unajua kuna ushujaa nyingine ambayo ni ya kupoteza. Tuwe tu tukujua tuna msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kitabu cha Timotheo. Naenda haraka, masaa yetu yameenda. Timotheo wa pili 1. Na Mungu atatubariki. Mahali ulikuwa unasikia kama siwezi, kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kama mwenzako. Vile uliamua peke yako, amua peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mungu jinsi ungetaka naye akutumikie katika maisha yako. Ni Timotheo wa pili 2 mstari wa kwanza. Hiyo tu ni neno la kutiwa nguvu. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Siku ya leo ningekwambia kuwe hodari. Neema ya Kristo ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mahali unahitaji kutafuta msaada, wacha kukimbia kwa mama Ian, wacha kukimbia kwa hapo mbele, wacha kuenda kwa fulani kumuuliza wewe unataka unaona anje, lakini msaada unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, jitie nguvu, Mungu wako pamoja nawe. Usiogope, Mungu anakushughulikia. Bado hajatuacha, anatuacha na mawazo ya ajabu. Maandiko inasema mawazo yetu na yake imeachana kama mbingu na nchi. Yawezekana mama Yeremia akakuonyesha unaisha, lakini Mungu anakufikiria na mawazo mengine. Hii kanisa inaenda mbele, kazi ya Mungu inaenda mbele, na wewe unaendelea. Na tunajua kwamba tutakutana mbinguni tukiwa tumeshinda. Katika jina la Yesu Kristo, mbarikiwe.
Bwana apewe sifa. Tupigie Bwana makofi mazuri. Tupigie Mama Ian makofi mazuri mazuri. Amen, amen, amen.
Hiyo ndio neno la Mungu, na kama vile tulisema, anaandaa meza akijua ya kwamba unahitaji to be encouraged. Chochote unachopitia JITIE NGUVU, na ili uweze kumgoja Mungu. Kama ni kugoja, ugoje Mungu kama hutachoka, ili ukapatana na muujiza wako. Bwana apewe sifa.